Habari mpenzi mtazamaji wa Itambue Sheria TV. Je, wajua mikataba sio maneno tu kwenye karatasi, bali mkataba ili uwe halali na unaotambulika kisheria lazima na mambo makuu muhimu ya kuzingatia. Jambo la kwanza, ofa na kukubali. Lazima mkataba uwe na pande mbili, pande ambayo inatoa ofa na pande ya pili inakubali ile ofa inayotolewa na pande ya kwanza. Jambo la pili, nia. Lazima mkataba wenu uwe na nia ya kitu fulani ili kuweza kufikia mwafaka mwishoni na kuepuka mambo ya kukatika mkataba katikati au makosa mbalimbali ya mikataba kama breach of contract. Jambo lingine, shughuli halali. Lazima mkataba wenu ulindwe na sheria, lazima unaambatanisha shughuli halali. Kwa mfano, mtu anauza dawa ya kulevya hawezi sema kwamba mkataba wake utalindwa kisheria. Hapana, inabidi shughuli yenu iwe kihalali na inatambulika na sheria. Jambo lingine, malipo. Kila mkataba lazima uwe na ground ya kitu fulani ambacho mnakubaliana. Kwa mfano, inaweza ikawa ni pesa taslimu, bidhaa au huduma fulani. Hii hapo ndio itakuwa kama kinga au kama ngao au kama foundation ya mkataba wenu. Jambo lingine ni uwezo wa kisheria. Kila mkataba lazima wale watu wa pande mbili lazima wawe na uwezo wa kisheria. Uwezo ni kwa namna gani? Uwezo wa kwanza ni umri wenu. Lazima watu hao wanatambulika katika umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Akili timamu, lazima watu hao wawe na akili timamu ili kufanya mkataba huo, ili kuepusha makosa ya kwamba hakuwa anajielewa au hakuwa na akili timamu muda huo. Mambo haya ukiyafuatia, mkataba wako utakuwa halali na wenye kuwa na wenye uimara. Mambo yote haya yanapatikana katika sheria yetu ya Law of Contract Act namba 345 Revised Edition 2023. Asanteni.